Muda huwa unaongea. Zungumza na muda. Muda ndio utakwambia maamuzi unayoyafanya ni sahihi au la.
Kweli?
Eh. Pole sana mdogo wangu. Najua unapitia changamoto gani. Naelewa. Hivyo basi, maumivu yako ndo maumivu yangu pia. Naomba ulale usiku wa leo. Kesho asubuhi naomba uniambie umewaza nini, halafu tujue tunasaidianaje.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinaniumiza, mi kila siku tu kuniliza,
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, nakupenda.
natamani siwepo dunia.
Nakupenda pia.
Haya, uwe na usiku mwema.
Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka.
Naomba upumzike. Kesho tutajua nini tufanye, sawa?
Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo nauma uma, haya mapenzi bali mimi siwezi.
Vipi, umefanikiwa kuipata ile hati ya nyumba?
Baby, unajua? Hapana baby. Bado sijakamilisha. Unajua nini? Inaniwia ngumu kwa sababu kaka bado sijaingia naye kwenye mahusiano. Lakini hivi soon nakuahidi nitakamilisha huu mpango wetu. Ila nakupromise hivi soon nikishakamilisha nitakuletea. Usione nachelewa ukahisi labda nafanya kusudi. Sio kusudi. Mambo tu ndo yanaingiliana. Ila nakuahidi mpenzi wangu.
Vampire.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Samani miti mrembo. We ni mzuri. Hongera.
Asante. Hata wewe pia ni mrembo sana. Tena unavutia.
Asante. Hereri yako ni moja tu.
Hereri.
Mbona we mzuri? Kwani unachukua wanaume wa wenzio?
Kwani subiria wa kwako tu?
Wanaume. Mwanaume upi unayomzungumzia hapa? Mimi sina mwanaume mmoja dada yangu. Kwa sasa sijajua wako ni upi. Wapo zaidi ya 7. Namaanisha kila siku nakutana na mwanaume mmoja. Halafu koma tena ukomae. Umeanza vizuri sana mwanzo, lakini mwishoni unaharibu.
Lakini nadhani unajua mimi ni jinsi gani nakupenda, na haya nafanya yote kwa sababu ya mimi na wewe. Tuje tufurahi baadaye.
Okay, nisikilize. Nimechoka na ahadi zako za kila siku, nakaa unanidanganya kama mtoto mdogo. Kuanzia leo fanya ufanyavyo ipate hiyo hati ya nyumba. Usipoipata hauwezi tena kuwa na mimi.
Bei.
Fanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Okay. Kwa heri miti mrembo.
Mbona majanga sasa? Mume wa mtu kajuaje kwanza? Atajua mwenyewe.
Fanya atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo.
Hey, halo. Hebu toka nje, nipo hapa kwenye hili jengo halijaisha. Ambao halijamaliziwa hapa. Aya, wai basi.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi.
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Vipi, mbona umeshindwa kufika nyumbani?
Ah, nimeona nyumbani jeo. Bora hapa. Vipi? Uko poa lakini?
Jau? Kwani mimi nimekuzuia kufika nyumbani?
Hapana.
Pale ni kama kwako.
Unakuja muda wote ambao unajisikia. Iweje leo ushindwe kufika nyumbani na kuniita huku mabarabarani?
Ila nimekuita hapa nina sababu. Blai, mimi sio wa kunyanyasika kila siku. Mimi sio wa kuteswa na kudhalilika na mapenzi. Mdogo wako alichonifanyia sijapenda. Hivyo basi, kuanzia leo naomba fanya kama hujawahi kukutana na mimi. Fanya kama hunijui. Hujawahi kuonana na mimi. Unisahau.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Baby, unaona haya maji yanapotembea?
Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo nauma uma, haya mapenzi
Mambo vitu baby. Sema kuna muda unajisahau sana. Unajua mimi ni mpenzi wako.
mbali mimi siwezi.
Alafu yule ni kaka yako. Na hata ile nyumba ni ya kaka yako, sio ya kwako. Ukifanikiwa kuipata ile hati, tunatoka hapa tunaenda benki, tunaiombea mkopo, tunapewa mkopo, tunapewa pesa, tunaenda zetu Kariakoo, tunafanya biashara. Alafu ile pesa ya faida tutakayokuwa tumeipata tunarejesha mdogo mdogo, tutabaki na mtaji wetu. Hapo tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja bila hata kaka yako kujua. Unaonaje mpango huu?
Baby, yaani kati ya siku umeongea vitu vyenye point ni leo. Na ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani najivunia sana kukupata na kuwa na wewe. Sikutarajia kusikia maneno mazuri kama haya. Yaani nikahisi labda utaongea sijui vitu vitanikwaza, lakini hapa nilipo yani moyo wangu una furaha kwa sababu umeongea maneno mazuri sana. Baby, nakupenda sana. Hivi ulikuwa wapi?
Wakati ulikuwa bado.
Hapana. Sasa huu ndo wakati sahihi. Sasa sikiliza.
Asa mama, hayo yote yanatokana na nini sasa? Ujue mimi sijakuelewa eh? Kuna sababu gani ya kuanza kuongea maneno mazito kama haya? Na wakati unajua kabisa mimi situation ambayo naipitia pale nyumbani. Okay, sababu ni mdogo wangu. Sasa kama sababu ni mdogo wangu, yule naweza nikazungumza naye, anaelewa. Ya nini ufanye maamuzi mazito kama hayo? Acha utani bwana.
Nadhani umenielewa. Mimi sitaki tena mahusiano na wewe. Sitaki tena unitafute. Kwa heri.
Yaani kumbe uko serious?
Wewe.
Salome?
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi.
Kipenzi,
Niambie.
idea yako ni nzuri sana. Yaani hapa ndo umenifungua macho. Unajua nisipowahi kakangu atanizunguka.
Nataka nimwahi kabla yeye hajaamka. Mimi hapa muda huu hapa ninavyoongea,
Basi fanya hivyo.
inabidi nipambane mpaka nipate hizi hati. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nilikuwa nateseka na mapenzi, kumbe mwanaume ambaye anaweza akakidhi mahitaji yangu yupo, ambaye akanijali ni wewe, upo. Nikuhakikishie tu kitu baby, kwamba hivi nikitoka tu hapa nitaenda kuhangaika na hizi hati, nitazitafuta, sitolala sitokula mpaka nizipate, na nikizipata mguu wangu huu lazima nije ulipo nikukabidhi. Na kingine baby,
Yes.
tukishakamilisha huu mpango, kwa hiyo tunaweza tukapata pesa nyingi na tukafungua biashara yetu wenyewe.
Ndiyo. Nikwambie kitu. Unapotoka hapo unaenda benki, una hati ya nyumba au uwanja, unapewa pesa kulingana na kitu, yani thamani ya kitu chako ulichonacho, na ndio wanakupatia pesa. Alafu ile nyumba yenu ni nyumba nzuri tu, alafu kubwa, yani tunaweza tukapata pesa nyingi tu na tukafanya biashara.
Hiyo imeisha. Na nimekuelewa vizuri mpenzi wangu. Siwezi kukupinga. Si unajua mimi ninavyokupenda. Yaani utakachoongea mimi nipo radhi.
Kweli?
Na ndio maana nipo na wewe hapa. Nakumbuka kitu unachokifanya ni kama kuhatarisha maisha yangu, lakini nipo tayari kumuuzi kakaangu. Najua nitamuuzi, ila kwa sababu yako nitafanya hivyo.
Basi fanya hivyo.
Sawa baby, nimekuelewa. Nakupenda sana. Yaani una mawazo, yaani wewe ni mfupi lakini akili zako ziko juu.
Ah, mimi sio mfupi, mimi mrefu. Mimi sio mfupi ujue.
Sasa kati ya watu warefu duniani wewe utatoka.
Wewe mwenyewe mfupi vile vile, bora hata mimi.
Kwa mimi ni mfupi.
Au usimwage maji basi.
Mimi ni mfupi.
Ah, basi mrefu.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu wa kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo nauma uma, haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo nauma uma, siwezi.
Mbona umenuna? Ufurahi. Furahi basi hata kidogo. Furahi hata kidogo basi.
Ongea kilichokuleta.
Baby. Surprise. Vipi?
Vipi? Umefurahi?
Baby, leo umenifurahisha.
Kitu chochote unakihitaji kwenye maisha yako. Ulifanya nipambane mpaka yani kusababisha ugomvi mimi na kakaangu kwa ajili ya hii kitu. Naamini leo umefurahi. Si umefurahi baby? Kiss me baby. Thank you.
Umefurahi?
Ah, yeah, nimefurahi sana baby. Unajua muda mrefu sana mimi na wewe hatuna maelewano, hatujai kucheka, lakini leo tumecheka. Hiki ni kitu ambacho kwa kinatusumbua sana kwenye maisha yetu. Naamini mpaka hapo nishakamilisha ule mpango ambao ulikuwa unauhitaji kwa dhati. Kwa hiyo naamini tofauti zetu zote tushazimaliza. Baki amani tu sasa hivi ni kufurahi, si ndio baby?
Yes, upo sahihi. Sema sasa hivi kwa wakati huu umenikuta najiandaa. Nataka niende kwenye mishemishe nikahangaike. Si unajua kula kwangu mpaka nihangaike.
Baby. Baby, mimi nimesha kuchoka lakini kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unanikwaza? Kwa nini unanitoa kwenye main mood? Kwa nini unanitoa? Ha? Umeniambia kabisa. Baby, hakikisha umeshafanikisha huu mpango. Na ukishaufanikisha tu kila kitu tunaacha pembeni, tunaanza upya. Haya, nimekamilisha mpango ndio huu hapo. Kumbe ndio maana umenizuia hadi kuingia ndani, umesimama mlangoni unaondoka.
Njoo kwanza kae. Njoo kae chini basi.
Mdogo mdogo nasikia mbavu,
Kaa chini basi. Taratibu. Vipi? Mbona mwili wako haina sawa?
nasikia kifua kizunguzungu.
Twende basi hospitali, sawa? Eh? Au unajisikiaje?
Fali zetu chai moto kwanza.
Twende kwanza hospitali upate dawa, sawa?
Nimechoka.
Simama twende, jiforce tu, nishike sasa, nishike.
Mdogo mdogo.
Taratibu.
Baby, si unajua mimi kula kwangu mpaka nihangaike? Eh?
Bana.
Sina cha kukuomba hapa ni kitu kimoja, nisikilize, usinune basi mtoto mzuri, usinune basi.
Bana, mimi nimekasirika bana kwa sababu mimi ulikuwa unaforce hiki kitu kiwezekane, kimewezekana. Huu ndo muda wangu na mimi wa kuenjoy na wewe.
Sasa wewe mama, kitu gani uelewi mama mtu? Hapa tena napoongea nimeshachelewa kazini. Eh? Kesho asubuhi njoo tupange mikakati yetu sawa.
Sasa hivi tena nakuja tu baby unaniambia unaondoka. I make sense. Serious. Usinifanyie hivyo.
Sitaki nikuuze na mtu. Kesho asubuhi ukija tutapanga mikakati yetu vizuri, tutaenda benki, tutaomba mkopo. Kila kitu kitakaa sawa, afu tukishamaliza mambo yetu tutakuwa zimebaki process za kuoana. Kwani hutaki kunielewa?
Baby, basi naomba tuingie ndani hata kidogo tu please. Kidogo. Unajua mimi nimekumisi.
Hapa nipo nishachelewa mama, nishachelewa.
Ah! Nachukia bana. Kila kitu hutaki lakini kwa nini? Mpango wako mbona mimi nimeukamilisha? Kwa nini mimi unashindwa kunisikiliza mpenzi wangu?
Baby, unapenda tugombane? Naomba unielewe ninachokwambia. Unapenda tugombane? Ugomvi umeisha, ugomvi tena wa nini? Hebu nakuomba kesho.
Okay, poa. Nimekuelewa.
Umenielewa? Basi tutawasiliana kesho.
Nanifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua, unajiuliza ni yeye.
Lecho. Lecho.
Vipi? Umeniita? Umeniita na hauongei. Naona unahangaika tu. Vipi? Umepoteza kitu gani?
Wewe umeingia chumbani kwangu.
Chumbani kwako? Sasa kaka unanikosea. Mimi niingie chumbani kwako kufanya nini? Vitu vingine vinachekesha sana. Mimi niingie chumbani kwako kutafuta kitu gani? Mimi kwangu chumbani kwangu, nje sebreni, basi. Usinikosee.
Nimerudi sasa hivi. Nimekuta mlango pale uko wazi. Nimetafuta hati yangu ya nyumba siioni. Wewe ndio umeichukua.
Nanifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Wewe mwanamke, nakuchukia sana wewe. Mbona hujaniambia mapema? Kwani una moyo kama ibilisi wewe?
Oh, kumbe umelijua hilo.
Hati ya nyumba? Usitake kunifurahisha kwamba hati ya nyumba imepotea huioni, wakati wewe mwenyewe juzi si ulinikataza pale, umeniambia hizi hati nitazificha mimi mwenyewe. Wewe umesema wewe unajua kutunza kakangu. Leo inakuwaje mimi nahusika kwa hilo? Mimi sijui chochote. Nilikwambia wewe hauniamini kaka yangu, huniamini. Umeona sasa? Nimekwambia nipe nikahifadhi ukanikatalia. Haya zimepotea. Jini katoka nje, kaja ndani, kaiba kaondoka. Mimi sihusiki.
Kwani katika maongezi yangu nimeongea swala lolote lile la kuiba?
Hapana.
Sasa mbona una panic kiasi hicho? Mimi nimekuuliza umechukua hati ya nyumba.
Kwa hiyo hati za nyumba zimepotea, si ndio? Unataka kunizunguka kakangu? Hapana. Sio kirahisi kivyo unavyofikiria wewe. Kwa hiyo umeamua kuja na njama hizi hapa za kuniambia zimepotea ili mimi nisihusike kwenye kitu chochote hapo. We, nahitaji nizione.
Pole sana. Hivi wewe ulihisi mimi nimependa kuwa hivi? Sijapenda mimi kuwa hivi. Nitaondoka na wengi sana. Hasa kama nyie. Una mke mrembo sana, mzuri tena anavutia, lakini kutwa kiguu na njia. Yaani wewe kutwa kuzurura, usione sketi tayari. Hivyo basi, karibu kwenye dunia yetu mpya ya kutumia dozi kila siku. Kwa ushauri tu, usiache kutumia dawa, usije ukakatisha uhai wako mapema. Bye.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Nipo nje.
Nanifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Wewe lia, ukimaliza machungu yako utaniambia nini kinachokusibu.
Kaka. Nasikia aibu kaka kutazama. Kaka, naomba unisamehe kwa kila nilichokufanyia. Najua nimekukwaza sana. Kaka, najua siku ambayo nilikuja kitandani kwako usiku, Na wewe. Sio akili yangu kaka. Zile zote zilikuwa ni tamaa tu. Kaka, naomba unisamehe. Nimefanya mengi mabaya kwako. Nimemchukia mwanamke wako. Sio kwamba kaka yangu mimi nilikuwa nakupenda ukweli. Yale yote yalikuwa ni tamaa tu. Mimi lengo langu lilikuwa sio zuri kwako. Nilikuwa nataka tu nikufilisi mali zako zote, nimpelekee mpenzi wangu.
Sasa mbona kama ueleweki? Ha? Unasema yale yote uliyokuwa ukiyafanya ni shinikizo la mtu mwingine, halafu nakuja unaniambia ulipanga unifilisi. Mbona kama mada haiendani na eh? Okay, unaweza ukanifafanulia bwana, kuna hili na hili na hili ili nipate kukuelewa. Okay, kama ilikuwa ni shinikizo, huyu ambaye alikuwa nyuma yako ni nani? Yaani niambie nini sababu? Yaani
Bora tu usinielewe, maana ukinielewa basi utanichukia zaidi kaka. Mimi ni mtu mbaya kwenye maisha yako kaka. Mimi sio mtu sahihi kwako. Natamani hata ujute kuwa na mdogo kama mimi. Nimekufanyia mambo mengi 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 mabaya. Naona aibu. Naona aibu hata kukutazama kaka wangu kwa yote niliyoyafanya. Kwani mimi sistahili? Kaka, nakumbuka ushii kulalamika. Ukasema hati zimepotea. Kaka, hati hazikupotea. Kama ulikuwa unatafuta mwizi, alikuwa ni mimi hapa mdogo wako.
Unasemaje wewe?
Mimi ndo niliozichukua zile hati.
Yaani hati ya nyumba yako umeiba wewe mwenyewe. Hii imekaaje? Hii si nyumba yako? Okay. Hizo hati umeziiba, umezipeleka wapi? Na unataka nini? Unajua kabisa hii ni nyumba yako na unaishi hapa. Unataka kujiibia mwenyewe? Umekuwa kichaa, si ndio?
Bora hata kama labda ningezichukua nikaenda nikazificha kwenye drawer yangu au nikazificha ndani ya nguo yangu. Sio hivyo kaka. Mwanaume ambaye nilimpenda mimi, nilomchagua mimi, nilijua ni salama kwangu, nilijua hata kwa baba watoto wangu atakuja kusaidia maisha yangu ya baadaye, ndio kasababisha haya yote. Nimekufanyia vitimbi vingi kaka, nimechoka, niache. Ila kakangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Na kingine kaka, yule aliyenitapeli ameshatoroka, ukaniacha mimi sina chochote, niko tu, kaondoka.
Hello? Nyosha maelezo. Si kama unanielewa. Nije wapi? Nakujaje wakati sijui nakuja kukutana na nani? Wewe ni nani?
Kanifahamu. Na
Unasemaje?
Kama ulivyoniambia, hiyo nyumba unayoishi nafikiri uko salama na unajua hati zako za nyumba yako ziko wapi?
Okay, unataka kusema nini?
Nafikiri maelekezo nimekupa, nitakutumia location tuweze kuongea kuzungumza. Kwa heri, wakati mwema.
Halo? Halo? Usijali mdogo wangu. Yote ni ya dunia. Binafsi mimi nishakusamehe. Sina shida na wewe.
Kwa hiyo umenisamehe. Kweli?
Kwa usijali. Njoo.
Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Halo? Yes, Mnalani hapa, mtaa huu wa Mnalani. Nyosha tu barabara utaniona. Haya sawa.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda
Mr. Blai, habari yako?
Sijaja kupoteza muda. Unaweza kuniambia umenitia nini?
Shusha pumzi, relax, tulia. Alafu nimekuambia uje na mdogo wako. Mdogo wako yuko wapi?
Wewe tena.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka.
Wewe umesahau nini? Nini umesahau kwenye maisha yangu? Oh. Nashindwa hata kukutazama. Nashindwa hata niongee nini juu yako. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume katili, fedhuri. Nimejivua utu wangu. Nimejizalilisha mbele ya kakaangu na watu ambao wananitazama. Nimenyanyasa mpaka mwanamke wake kwa sababu yako wewe hapo. Mimi wa kulala na kakaangu chumbani. Mimi wa kufanya vitu vya ajabu. Lakini haijatosha. Leo hii tena umekuja kunidanganya, umechukua kila kitu. Nimebaki sina chochote. Hati zote za nyumba umechukua. Umenidanganya tunaenda kufungua biashara. Viko wapi? Viko wapi? Lakini leo unakuja mbele ya macho yangu. Ninakuchukia. Unakwepa nini? Kwa nini lakini una roho mbaya wewe mwanaume? Kwa nini una roho mbaya kiasi hichi wewe? Nimekosea nini mimi wewe? Nini nimekosea? Unataka na roho yangu, unataka na moyo wangu, si ndio? Chukua na figo ukauze utajirike zaidi. Maana nahisi haijatosha na bado unachukua simu yako, unampigia kaka yangu, unamuita nije naye mbele yako. Ninakuchukia kama ninavyokuchukia wewe. Yaani mimi nina hasira sana yani. Kwa nini lakini umenikosea hivi? Kwa nini nimekosea nini mimi?
Unajua wewe ni kama kinda la mbwa ambayo linabweka tu inapiga kelele afu halina meno ya kung'ata.
Oh, mimi ni kinda. Si ndio? Mimi ni kinda, lakini tambua na wewe pia ni baba kinda ambaye haujitambui, unapenda kamseleleko. Yaani wewe mwanaume suruali.
Inatosha.
Usininyoshie mkono.
Inatosha. Jue mwanamke mpumbavu sana wewe. Je, wewe mwanamke mjinga?
Mimi ni mpumbavu.
Yes.
Inawezekana kweli mimi ni mpumbavu kwa sababu umeweza kuniapproach, umenidanganya, umechukua kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe. Wewe.
Hilo kofi la kirembo.
Kofi la kilembo. Lakini ndani yake lina maumivu makali mno. Kwa sababu muda sio mrefu nitakuonyesha.
Na vipi wewe uliyeweza kulala na kaka yako? Hujasikia maumivu?
Oh.
Bila shaka kaka yako kanoga.
Nakuchukia. Naomba usiongee upumbavu, unazidi kuniumiza.
Yes, bado hajaumia. Okay. Mr. Bly, nimekuita hapa kwa sababu ya lengo moja.
Kijana, ni ajabu sana. Una mwili mzuri. Kikuangalia, una mwili wa mazoezi. Unaweza ukafanya kazi yoyote ile na ukapata pesa. Lakini cha ajabu, unapigishana kelele na mtoto wa kike. Ha? Hivi kwa anayekutazama labda si lazima atakudharau.
Oh. Leo najizalilisha. Kati ya yangu mimi na wewe, ni nani aliyepata zaidi aibu?
Labda unaweza kujiona shujaa katika hili, umeshinda, si ndio? Lakini mimi bado nakudharau tu. Sasa kama kweli wewe unajiona shujaa, kwa nini usingenifesi mimi? Kwa nini usingekuja kupigana na mimi? Badala yako unakwenda kucheza game na mtoto wa kike. Na wakati unajua kabisa mtoto wa kike ni dhaifu, kwa hiyo na wewe ni dhaifu vile vile.
Anaogopa, anatuogopa. Anaogopa.
Huyu nimemtumia kama chambo. Sio kama unanielewa. Tuache na wewe Bly. Nimekuambia neno nataka kuzungumza. Bila shaka mzee Kikofia unamfahamu. Na mzee Johnson unamfahamu. Na Alpha pia unawafahamu.
Hivi wewe umetambuaje familia yangu? Na kwa nini umetambua familia yangu?
Napaswa kuwatambua na kuwajua.
Kwa sababu gani?
Wewe, hiyo ni familia yangu. Wewe inakuhusu nini? Ha? Ukoo wangu mimi unakuhusu nini?
Au kwenye hii mada ameingia ingiaje ndugu zangu?
Wewe ni nani?
Oh, swali zuri. Mimi naitwa Dennis, mtoto wa marehemu Alpha, ambaye alibaguliwa katika familia ya mzee Kikofia na kudharaulika. Tena alinyanyasika vya kutosha, ikapelekea kufukuzwa na kupelekwa kijijini. Hii historia nimeipata kwa mama yangu mzazi alipokuwa bado yupo hai mnamo mwaka 1999. Mambo yalikuwa hivi.
Wito wako unasemaje mkamwana wangu?
Sawa baba, nashukuru kwa kuutii wito wangu. Lakini baba, lengo la kukuita hapa nilitaka kukuambia kuhusu mwanao. Mwanao vitu anavyonifanyia baba havipendezi, kwa sababu mwanao analewa kucha kutwa, analewa yeye tu. Asubuhi analewa, mchana analewa, usiku analewa. Haniachii hata matumizi, hata 500 baba ya kumfulia mtoto nguo haniachii. Akiamka asubuhi anawaza pombe, mchana harudi, usiku ndo kabisa analalia huko huko. Baba, haya maisha mimi sitoyaweza. Kama mwanadamu baba, nachoka, nachoka baba, uvumilivu unanishinda. Inafikia hatua natamani hata niwe na mume wangu simuoni. Hata ile haki baba ya ndoa siipati. Baba, hebu nishauri juu ya hili.
Sawa, nimekusikia vizuri mkamwana wangu, lakini huyu mwanangu nimeshamuita mara nyingi, nimeshakaa naye hapa chini, nimeongea naye mambo mengi, nikamshauri acha pombe, pombe si nzuri, eh? Pombe inashusha maendeleo. Hakunisikia, Hakunielewa mimi baba yake, ananidharau mimi kisa nimezeeka. Sina nielewa nka mwanangu.
Nakuelewa baba.
Ehe, nacho mimi nataka kukuambia wewe, vuta subira, maana subira yavuta heri na heri ndo subira. Kweli nasikitia sana. Na baya zaidi hilo swala la tendo la ndoa hilo, sio zuri kwa kweli, sio zuri, sio zuri hilo, sio zuri. Mwanangu huyu. Sawa, wewe tu niachie hilo swala, nitakaa naye tena nimwambie. Na swala akupi matumizi sio zuri na lenyewe. Wewe niachie kazi, nitamuita nikae naye tena chini. Sawa mka mwanangu?
Sawa baba.
Haya, sasa mimi nenda kupasi shati langu, nini koti la suti limo ndani, nimeenda kulipasi, nimeitwa kikaoni huko CCM. Unajua mimi ni kiongozi wa hapa.
Sawa.
Haya, niko ndani. Jamani.
Hapa na sauti sana. Zipo saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Oh, zipo saba. Wae mzee. Oh, kafunga funga. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. We niache, sitaki. Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zote zimeniweka matatani, kupona tena haiwezekani.
Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Ndugu na jamaa, kwaheri. Wanangu wote kilabuni, kwaherini, hamtaniona tena, kwaherini. Sasa najuta, mwenzenu amenikuta, eti ibilisi amefanikiwa kunivuta. Sasa sijui wa kumlaumu nani. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Ndugu na jamaa, kwaherini. Kwaherini, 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 hamtaniona na kwaherini. Dokta, mimi nimekuja kufanya hitimisho. Dalili zinaonesha kuwa nimeathirika na nimekuja tu nipate uhakika. Cheki mwili ukote ulivyokonda, nimebaki umetokota vidonda. Yote tuseme dalili ya umeme, dalili ya umeme. No, no. Fanya usafi. Ongea. Inakuwaje? Oh, sorry, no call. Shikamoo Fazi. Vipi ndani? Mimi niko ndani.
Njoo kwanza.
Kuna shida. Oh. Hey, mzee wangu. Umeniita. Okay.
Sasa bwana wewe,
Oh.
kuna malalamiko yamekuja kuhusiana na wewe.
Kuhusu
Wewe kwa nini unalewa pombe afu unaondoka usiku, hauachi matumizi?
kwani mzee, tulia kwanza. Kulewa ni hali ya kawaida. Oh.
Usinisogelee, unanuka. Kaa huko.
Mzee unanikosea heshima mzee.
Pumbavu.
Endelea.
Nyanga la kabuti wewe.
Endelea mzee.
Kwa nini unafanya hivyo wewe mwanangu?
Nafanyaje mbona sikuelewi?
Unaondoka tu bila kuacha mahela matumizi kwa mke wako. Inakuwaje? Malalamiko yamenifikia. Kwa nini unafanya hivyo? Alfa.
Kuhusu mzee, hizo habari za kuondoka saa 12 kule juu ni zamu yangu kufungua ulabu. Kwa wenzangu wakifika wote wanaona nishawaka. Hapo mmesema sijui matumizi. Matumizi kwani alivyokuja hapa kukulegea malalamiko. Si maana amesukasuka hivi nini, na mimi nilimgea hela nikaenda kushave pia pale juu pale. Kwani vipi?
Na swala moja, kwa nini wewe haumtimizii haki ya ndoa?
Haki ya ndoa. Wewe mzee, hiyo haki ya ndoa wewe mwenyewe si ulikuwa shahidi tulivyoenda kupeleka mahali, si ndo ndoa hiyo? Au haki gani tena mzee wangu?
Jinga sana yeye mtoto yule. Alfa mwanangu, si kukataza kunywa pombe wewe?
Mzee unanikosea heshima, unanishusha brand. Usiniite Alpha, niite Zombie. Huko wananiita Zombie, mzee wa pombe kali. Unanitaja Alpha mzee wangu. Unanikosea heshima. Sema nini? Ete nikusaidie kufagia fagia.
Toka, nanuka pombe, toka. Ondoka hapa, nanuka.
Sema nini mzee wangu?
Ondoka.
Mzee wangu unanibona sasa. Basi sawa, niko ndani. Vipi umeandaa msosi? Oh. Kwa mlango uko wapi huko? Mzee niko ndani basi.
Vipi? Umempigia simu mdogo wako?
Ndio baba, nimempigia ila inaonekana yuko sehemu yenye makelele, ameniambia anakuja. Pole baba. Pole baba. Vipi shemeji yangu?
Safi shemeji.
Wanaume tumeumbwa
Vipi mdogo wangu? Mambo yake ameacha?
Mambo yake bado hajaacha.
mateso, kuhangaika.
Na vipi hali ya baba?
Wanaume
Mnamwangalia?
Baba tunamwangalia.
tumeumbwa mateso, mateso.
Mungu ni mwema, anasaidia.
Sawa sawa.
Sasa kipindi hicho kabla hata Nyerere hajazaliwa, Salila mental limetokea kwa Zombe, pendwa na kunywa pombe kwa sana, akaacha familia nyumbani, watu wote wakimshangaa katika mitaa.
Jamani, aloigundua pombe mwache apewe sifa zake. We hata mke wangu akimtaka nampa awe wa kwake. Oh, wife.
Amekuwa mdogo wangu.
Yaani hivyo unavyomuona ndivyo halivyo.
Oi, kofia njoo. Wife. Oh, brother. Shwari. Oh, father inakuwa. Oh, sorry. Mdomo kwa. Father, shikamoo. We kiti njoo.
Ananipiga simu akiwa mzima na akisingizia mtoto anaumwa. Namtumia hela. Zinafikaje?
Kwa kweli sijai kuona hela.
Ah, baba. Pole sana na changamoto mdogo wangu.
Asante.
Pia na kuumwa kwako.
Asante.
Pole baba.
Sasa wanangu.
Ndio baba.
Sasa nimewaita, nataka kuwashauri kitu kimoja.
Ndio baba.
Mimi mnavyoniona mimi baba yenu, umri unazidi kusonga mbele. Sijui mnanisikia?
Ndio baba. Alfan.
Oh.
Unamsikia baba?
Namsikia. Anasema anatupa ushauri.
Eh.
Anatupa usia.
Ndio zipo kwenye pombe?
Zingine sijasikia.
Naomba acha pombe, weka chini. Kuwa na heshima.
Okay.
Sasa wanangu, kitu cha msingi natakiwa nyinyi mpendane. Katika uzao wangu mimi nilibahatika kupata watoto hawa wawili baada ya mke wangu kufariki. Nilipata watoto hawa wawili ambao wewe ndo kaka yao, unaitwa Johnson, na mdogo wako hapa Alpha, ambaye sasa hivi wanamuita Zombi cha Pombe.
Sawa baba. Sawa baba. Mdogo wangu ameharibika.
Sasa basi, nimewaiteni hapa, nataka kuwapa milasi, kila mmoja ajue milasi yake ni ipi. Sijui mnanisikia?
Nakusikia baba.
Ulisi, katika utafutaji wangu mimi nilibahatika kupata mali hapa Dar es Salaam. Nilipata nyumba ambayo ndio hii hapa, na pia nina mashamba nyumbani kwetu kule kijijini kule Mtwara.
Sawa.
Sasa basi, wewe Johnson, nakupa ulisi hii nyumba.
Ndio baba.
Huyu mdogo wako yeye nitampa milasi ya mashamba yako Mtwara. Kuna mikorosho kule, kuna heka 40 za mikorosho. Kwa hiyo huyu ataenda kule akaishi na mke wake pamoja na mtoto wake yule pale.
Sasa.
Sijui unanisikia Johnson? Eti Johnson Alpha.
Baba uzee anaitwa Alfan.
Unanisikia vizuri?
Hapo nilichosikia kwamba mmesema nyumba na mashamba. Wapi huko shambani, sijui Mtwara, si ndio? Ongea.
Utaenda uende?
Faza siendi. Mimi nabaki hapa. Hivi kwa mfano hata wewe unaanzaje kwenda huko shamba kaacha vitu kama hivi? Sasa nasemaje? Shamba siendi, mimi nabaki hapa. Kwani wewe ukienda huko mimi nikabaki hapa kuna ubaya?
Mdogo wangu.
Wewe unanibishia?
Baba. Baba pole. Alfan. Angalia vitu unavyotaka kusababisha. Kumbuka wewe huna msaada wote. Baba akipandisha pressure kidogo tu, unajua matibabu yake yanavyogharimu. Kwa hiyo naomba usiete pombe zako. Baba amefikiria mbali mpaka kuamua kufanya hili swala.
Ndio maana hajatuita wawili, amemwita na mkeo hapa ili asikilize, ili asione mimi nimekuzunguka wewe baadaye.
Tulia. Asemaje? Siendi.
Shamba utaenda.
Nabaki hapa.
Shamba kwenda utaenda.
Haiwezekani mimi niende niache nyumba yote hii. Wewe kuweza.
Sasa nataka umshauri mdogo wako huyu.
Alfan,
Oh.
naomba tumsikilize baba.
Mkea nakusikia.
Ana lengo baya kupeleka shamba. Ukumbuke mwanzo ukuwa hivyo. Ni marafiki ndio waliokuharibu hivyo. Kwa hiyo kupeleka kule unaweza kupata mwanzo mpya. Alafu kule eka 40 shamba ni kubwa. Kingine ukumbuke ile shamba baba ya mtu aliyomwachia sio ndugu yetu. Asije akaitaifisha tukakosa mali. Maana hata ile mali ile ya shamba unayoiona hii ya mjini ambayo unasema nyumba nimepewa mimi, hii imetokana kwa lile shamba. Kwa hiyo nakuomba umkubalie baba uende shamba. Mazingira yoyote, changamoto yote, wewe nipigie tu simu. Nitafanya kama nilivyokuwa nafanya wakati tunakaa hapa. Baba ameona mimi na mambo mengi hapa mjini. Kwa hiyo siwezi kwenda shamba nikaacha mambo yangu. Alafu wewe mdogo wangu najiona hali yako hii ilivyo. Hata nikisema niamue mimi kwenda shamba, nani atasimamia mambo yangu? Ikiwa muda wote unajua mipombe tu mipombe. Mimi kuna siku nilifikiria nikuchukue nikuweke hata kwenye ofisi zangu, lakini sasa pombe ndio zinakufanya wewe usiwe karibu na mimi pale ofisini. Kwa hiyo nakuomba wewe mkubalie baba, tuko pamoja. Wewe nenda shamba. Shemeji, kaa na mumeo.
Vitu kama hivi vipo.
Najua sasa hivi inaweza ikawa naongea ni pombe tu.
Sasa nasemaje? Wa, tulia hapa. Nasemaje? Siendi. Mimi nabaki hapa. Kama ni mke na mtoto tutabaki hapa, wewe na miradi yako nenda nayo huko.
Alfa mdogo wangu, nakuomba nenda msikilize baba. Hii ni nyumba tu kwa kwa iko mjini, lakini shamba eka 40 ni mali kubwa sana. Sikutaka mimi kuletea tamaa kusema mimi ning'ang'anie shamba japokuwa ni pakubwa. Wewe unang'ang'ania hapa kwa sababu hao marafiki zako walevi walevi.
Nasemaje? Siendi, mimi nabaki hapa. Kwani shida nini faza? Aende huyo, mimi nabaki hapa. Wewe nyumba yote hii niache eti wewe.
Unaenda
Baba.
Mzee.
Baba, achana naye baba.
unasemaje?
Baba.
Unasemaje?
Mzee nasemaje?
Baba mwache. Hizi ni pombe baba, utaua. Mwache. Hizi ni pombe baba.
Niache. Niache.
Hizi ni pombe baba. Naomba nenda ndani baba kapumzike.
Sasa siendi.
Alfa. Baba siku zote akileta changamoto ya malazi ni mimi ndo ninayegharamika. Nadhani hicho nakijua. Utaenda shemeji.
Hapo mtaenda nyinyi, mimi nabaki hapa.
Kaa vizuri na mmeo.
Wewe kuweza niende eti hapa nimwachie nani?
Hizi ni pombe zinaongea.
Pombe kama hizo huko mnakotaka niende zipo? Zipo.
Pombe zipo lakini sitakuruhusu unywe.
Kwa nini na wakati kulewa sio dhambi? Au kulewa imeandikwa ni dhambi?
Utafanyaje kazi ukiwa umelewa?
Watu hapo. Nyinyi nasema siendi, nabaki hapa. Nataka pange mkisilie kwenu hapo.
Dogo wangu amepatwa na nini shemeji?
Ni pombe shemeji. Pombe ndo zimefanya hayo yote
Hizi
Nasema aloigundua
yanayoendelea.
mbona mwanzo hakuwa hivi?
pombe mwache apewe sifa zake.
Alikuwa ananisikiliza hapo nyuma.
We hata kimtaka demu wangu nampa we wa kwake. Ukweli nawaambia, tazidi kuitetea. Ukweli nawaambia. 2,
Angalia. Maisha gani haya?
3, 4, 5. Oh, kumbe ziko tatu. Nasemaje? Siendi, nabaki hapa.
Kaenda.
Siendi ng'o.
Mpaka sasa miaka 25 imepita.
Unasemaje? Baba yangu mimi? Au unahusikaje?
Tuliza pressure.
Usinitulize. Kwa hiyo wewe umekosa mada, si ndio? Kilichokuleta hapa ni kingine, lakini ushaanza kumuingiza babangu kwenye huu mlolongo. Sasa sikiliza nikuambie, kaka huyu mwanaume ni muongo. Asikudanganye kwa chochote, kwa sababu kama ameweza kunidanganya, kunifilisi mimi, kunilagai mimi nikalala na wewe, Nikachukua hati zote za nyumba nikamletea huyu Filauni, mwanaume asiyejielewa, asiyejua kutafuta pesa kwa nguvu zote. Anakuja hapa anabwata, anaanza kumtaja babangu. Sikiliza wewe, na kuomba kwa mara nyingine usirudie kumtaja babangu. Isitoshe babangu ashatangulia mbele za haki.
Okay. Alafu wewe inaonekana unataka kunizoea. Kwa hiyo kila kitu nakijua. Ninyi mnalala vizuri, mnakula vizuri kwa mali za babu yangu Kikofia. Hivyo basi, kilichonileta hapa sijaja kucheka na mtu, nimekuja kulipiza kisasi.
Kaka, usimsikilize, huyu ni muongo. Kama ameweza kuniingiza mimi mjini, je, atashinda kuja kumsingizia babangu hapa? Usimsikilize, huyu mwanaume ni muongo. Na utarudisha hati zetu zote, zote utarudisha.
Utaendelea kunifokea au utatulia tu uzungumze?
Siwezi kutulia.
Okay.
Wewe ni mdogo wangu na unajua wazi kabisa hii ni familia yako, mtoto wa baba mdogo. Ina maana haya yote ambayo unayafanya, jitihada zote ambazo unazifanya, ni mirathi ndio inasababisha au kuna kitu kingine?
Kaka, unadhani kuna kitu gani kingine zaidi ya hiko? Hamna kitu kingine zaidi ya hiko. Na ndio maana amekuja hapa anabwatabwata. Ndio hicho.
Ha? Yaani unashindwa kutafuta kazi, unashindwa kupambana, unashindwa, unakuja kupambania urithi.
Lai. Una miaka mingi sana mjini kijana. We mwenyewe unaizungumza hujawahi kujenga, bado unaishi kwenye nyumba ile ile tunaipigania wote. Sasa basi, nisikilizeni ninyi wawili. Hati ya nyumba ile ninayo mimi mkononi. Na hapa miezi 8 tu muwe mmehama katika nyumba yangu.
Unajidanganya. Kuna hata mmoja ambaye ataondoka kwenye ile nyumba. Hakuna. Hiyo ni jeuri tu. Hakuna atakayehama. Usijitambe kwa chochote.
Nafikiri nimeeleweka.
Naweza nikakupongeza juu ya hili. Wewe ni mshindi, wewe ni shujaa, lakini wewe ni mjinga. Na inaonekana huko kijijini ulipokuwa hukupata hata ile chance kidogo ya kwenda shule. Pole sana kijana, wewe ni bogus. Hivi unashindwa kutofautisha hati original na hati fake? Unashindwa kutofautisha eh? Hii karne ya 21 hii kuna watu kama nyie.
Unamaanisha nini?
Mchezo wote nilikuwa naujua mwanzo hadi mwisho, kipindi mnaanza mpaka hapa mwisho mlipoishia. Mi mchezo niliushitukia mapema, nikaamua kuichukua ile hati nikaitoa photocopy. Kopi ya kwanza ikawa fake na kopi ya original mimi ninayo.
Eh?
Nini?
Wewe usijifanye hujui.
Usininyoshe kidole. Nadhani umemsikiliza kakaangu alivyoongea.
Usijifanye hujui.
Oh.
Kwa unachezea akili.
Mnagombana tena?
Huyo unatakaje?
Mbona kama umepanic vibaya bro?
Vipi? Kijasho kinakutoka.
Wewe utalipa juu ya hili nakwambia.
Unabishana na watoto wa mjini. Tushakushinda bro. Rudi kijijini ukalime nyanya. Huwezi kushindana na watoto wa mjini.
No, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani, wakati ishawezekana tayari.
Haiwezekani.
Nadhani ushamsikiliza kakaangu chochote kila kitu alichoongea. Umemsikiliza?
Nitakufanya kitu kibaya.
Bro, fanya. Fanya mshamba wewe, fanya. Huwezi kufanya chochote. Niko mbele yako, fanya.
Toka mbele yangu. Toka mbele yangu.
Nitoke mbele yako. Ulinileta hapa. Wewe ndio ulotupigia simu njoni, tumekuja sasa. Nini umevuna nini? Kila ulichokipanda utakivuna. Ukipanda kibaya utavuna kibaya vile vile.
Unatapatapa, si ndio? Unaogelea kwenye maji marefu.
Hauna chochote cha kuongea.
Kajipange kijana.
Mchumba tu wewe.
Inawezekanaje yani? Wewe.